Habari, karibu Bobena TV. Leo tunaangalia namna ya kuficha meseji bila kutumia programu inayoficha meseji. Kitu cha kwanza utakachokifanya unapofungua simu yako, unabonyeza kitufe kile cha meseji, itafunguka. Ikishafunguka yatakuja majina ya wale watu ambao unawasiliana nao kwa njia ya meseji. Mfano hapa nataka nifiche hii my wife, my lovely wife Haroteli, nifiche ili mtu yeyote akija kutumia simu yangu asiweze kuona kwa haraka. Kuna vidoti vitatu huku kushoto, kulia, mkono wa kulia juu. Ukivibonyeza hivi kushoto vitatu, kunakuja vipengele vitano. Kutakuja archives, make all as read, kuna blocked contact, kuna setting, kuna help and feedback. Hii archives ni sehemu ambapo tunaweza tukazificha, tukazi archives, tukazitunza meseji za wale ambao tulikuwa tunawasiliana nao, na mtu yeyote akiingia kwenye ukurasa wangu ya meseji si rahisi kuziona mpaka aje kwenye vipengele hivi. Kipengele cha make all as read ni kipengele ambacho kinakuwezesha kuzionyesha meseji zote za uliowasiliana nao kama umeshazisoma tayari. Na hichi kipengele cha tatu cha blocked contact ni kipengele ambacho kinatuonyesha ni namba zipi ambazo tumeziblock, ambazo hatutaki kuwasiliana nazo, tumeziblock, maana yake hata tukizitumia meseji haziwezi kufika. Lakini hicho kipengele cha tatu cha setting ni kipengele ambacho unaweza kuweka mpangilio mzuri wa application yako ya message. Na hiki kipengele cha help and feedback cha mwisho ni kipengele ambacho unaweza ukapata msaada wa application hii kutoka kwa developer ambaye ametengeneza mfumo huu au application hii. Sasa sisi leo tunazungumzia kipengele cha kwanza ambacho ni archives. Maana yake kipengele tunachoweza kuzitunza meseji zetu kwa haraka haraka, mtu hawezi kuziona mpaka kupekua zaidi. Kwa hiyo unachokitaka kukifanya, unakuja kwenye jina au message mtu husika ambaye uko unawasiliana naye. Kwa mfano kama anataka nifiche hii hapa, nikisogeza kushoto inakuwa imetoka moja kwa moja. Kwa hiyo mtu yote akishika simu yangu akija akaingia kwenye kipengele cha meseji hawezi kukutana na mawasiliano ambayo nilikuwa nawasiliana na mtu yule, mpaka aje kwenye kile kipengele, aje kwenye hivi vidoti vitatu abonyeze huko, aje kwenye kipengele cha kwanza cha archives, akikibonyeza hicho ndo kitafunguka, ndo ataziona meseji zote ambazo nimezificha, sitaki mtu yeyote azione. Hivyo ndivyo tunavyofanya. Hauhitaji kuwa na vi-application vingi kwenye simu yako, vingine sijui vi application vya kuficha nini. Mwisho wa siku vinafanya simu yako inakuwa ni nzito, inashindwa kurani vizuri. Lakini kwa kufanya njia hiyo rahisi tu, unakuwa umeweza kuficha mawasiliano yale ambayo hutaki yafahamike kwa baadhi ya watu. Nimesema kwamba unaleta kushoto au kulia. Kulia hapo nime archives, au hata nikipeleka kushoto pia nimeyafanyaje? Nime archives, nimetunza tayari, mtu si rahisi kupata. Nikitaka kurudisha nafanyaje? Nikitaka kurudisha unabonyeza pale pale kwenye vidoti vitatu, unakuja kwenye kile kipengele cha kwanza cha archives, labda nataka kurudisha hii ya kwanza, naipeleka vile vile kushoto au kulia. Ukiibonyeza itafunguka kama kawaida. Ukituma message tunatoka moja kwa moja hapo inaenda kwenye receipt ya mwanzo kule ambako tulikuwa tumeitoa. Kwa hiyo nikitaka kuirudisha na ikandamiza, kikandamiza, kuna haka kadoti ka juu kameonyesha kamshale ka juu kuna haka. Kwa hiyo nakabonyeza hako, inakuwa imetoka. Kandamiza, ukabonyeza hapo unakuwa umetoa. Kandamiza, au njia nyingine unaifungua, kisha ifungua na kuja kwenye vile vidoti vitatu kama kawaida, unabonyeza kipengele cha pili. Kisha kibonyeza kipengele cha pili Inakuwa imetoka automatic, inarudi mwanzoni. Asante sana kwa ushirikiano wako. Karibu tena Bobena TV, tukutane kwa wakati mwingine. Asante.